Ugumu wa maisha yako kuelezea udhaifu uliokuwa nao itakusumbua sana. Watu wengi wanatumia udhaifu waliokuwa nao kwenye maisha ambayo yanayapitia kila siku. Hasa nataka nikwambie kitu kimoja, lazima ujifunze kufanya kazi kwa bidii. Hicho kitu kitakusaidia. There is no miracle in terms of development. Kila mmoja ambaye anataka kufanya maendeleo lazima achukue uthubutu kwanza wa kufanya kile kitu ambacho anakitaka. Nataka nikwambie kitu kimoja, dunia haina huruma na mtu asiyejishughulisha kwenye ulimwengu wa sasa. Unahitaji mtu ambaye anatafuta kuthubutu, ndiko unaweza kufanikiwa. Nataka nikupe mfano wa kitu kimoja kidogo sana. Watu wengi wanafikiria watu waliofanikiwa, waliofikia hatua fulani kwenye maisha, pengine wao wana kitu nyingi sana ambacho wanacho. No, ni kwa sababu waliamua kuthubutu na kufanya vile vidogo walivyokuwa navyo na waliamini kwamba ipo siku watafika. Mimi pia nina mfano. Watu wengi wanafikiria kwamba pengine mafanikio ni umri. No, mimi ni kijana mdogo sana ambaye unaniona hapa. Umri wangu ni mdogo sana. Lakini hadi sasa hivi unaweza ukajiuliza, kwa nini nimeandika vitabu? Kwa nini ninaendesha miradi yangu? Kwa nini ninaendelea na maisha? Lakini mimi pia nimetoka kijijini. Mimi pia kuna kipindi nimewahi uza chakula na mama yangu huko mnadani, ni kijijini kabisa. Kuna kipindi mimi nimefanya biashara ya mkaa, mama yangu anaweza akawa ni shuhuda. Lakini leo niko hapa si kwa sababu mimi nina kitu unique, ni kwa sababu nimechukua uthubutu. Kile ambacho niliamini ninacho kidogo nilikifanya, na ndio maana leo watu wanaona iko hivi. Kwa hiyo ninakwambia hata wewe, there is no miracle in terms of development. Ni vile wewe umeamua kufanya, lazima ufanye, uchukue hatua. Na hii inawatesa vijana wengi sana, hasa watoto wa kike. Anajikuta kwa sababu ya ugumu wa maisha aliyokuwa nao, anapitia kwenye disturbance kubwa sana, ya wakati mwingine kuriski maisha yake, amtolee mwanaume ili aweze kumpa kitu kirahisi. Hapana, hapana, hicho kitu hakiwezekani. You have to take an action now.